Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV? Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa dhati sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali subscribe long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Ili usipitwe na habari yoyote ile, ni vyema zaidi endapo utagusa kitufe kilichoandikwa subscribe chini kidogo video hii, alafu baadaye hakikisha unabofya alama kengele ili wa kwanza kupokea video zetu wa kwanza kabisa. Jioni ya leo King Kiba amejikuta kwenye pages nyingi sana za Instagram zikimposti baada ya kushare posti moja mchana leo kwenye upande wa Insta story kwenye official account yake ya Instagram. Watu wengi wanajiuliza aliyewekwa kwenye ukurasa wa Alikiba Instagram mchana huu leo ndio shemeji mpya au inakuwaje? Na hiyo imekuja baada ya tu watu kusoma kile ambacho Alikiba amekiandika juu ya picha ya mwanadada aitwaye Baby Sherry. Hilo ndio jina ambalo mwanadada huyo analitumia mitandaoni Instagram. Hiyo ndo account yake, official account yake, anajiita Baby Sherry. Hii imekuwa ni imestukiza sana mashabiki na ndio maana jambo linaenda viral, pages mbalimbali zinaposti about hichi ambacho kinaendelea na watu mbalimbali wanatoa maoni yao dhidi ya Alikiba na mwanadada huyo. Lakini watu wameenda mbali sana, wengine wanaingiza hadi ndoa ya Alikiba katika historia ambayo ina trend leo. Watu wanadai kwamba Alikiba amekuwa akimstress mke wake kutokana na hizi tabia za kuwaposti wanawake wengine labda na kuandika vitu vya namna hii. Lazima imchome mtu mwanamume, lazima ajisikie kuumia. Kuna watu ambao wamezungumza hivyo kwenye upande wa comment. Nitakuja kuzisoma comment za watu mbalimbali ambao wamecomment kuhusiana na hii posti ya Alikiba mchana leo. Alikiba amemposti huyu mwanadada ya kuitwa Baby Sherry, na baada ya kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story amemtagi Baby Sherry na akaandika happy birthday love. Hapo ndipo jambo lilipoanzia, happy birthday love, manake ikiwa ni heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi, au heri ya siku I think ni heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi. Leo tarehe 10 mwezi wa 10, mwanadada huyu Baby Sherry anasherehekea kuongeza mwaka mwingine, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, na watu mbalimbali wamemtakia heri ya siku ya kuzaliwa, ikiwemo pia star huyu wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Yeye ameandika happy birthday love, heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi. Sasa baada ya Alikiba kuandika hivyo, watu wanatathmini inakuwaje, ina maana Baby Sherry ndo mpenzi mpya wa Alikiba au vipi? Na kama si mpenzi wake mpya, why amuite love? Hii love ina maana gani? Mimi sina majibu, lakini hiyo ndo story kubwa ambayo inaendelea kuchukua nafasi kubwa mitandaoni na trendi kweli kweli, kila mmoja anaandika la kwake juu ya hili. Nataka nisome baadhi ya comments za watu ambao wanazungumza mambo yao juu ya hii post ya Alikiba. Ni post ambayo ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa King ina masaa kwa sasa hivi nahisi itakuwa na masaa 18 kwenda 20 mpaka sasa haijapotea hiyo kwenye Instagram. Kama ungependa kujihakikishia unaweza kupita pale kwenye ukurasa wa Instagram Alikiba kwenye upande wa Insta story, utamwona dada bado yuko pale. Sasa Alikiba baada ya kumposti dada na kuandika hivyo, kama unavyojua Bongo page nyingi zimeshare hiyo post ya Alikiba, watu wame screenshot na wakaanza kushare kwenye page zao, huku wakijiuliza inakuwaje Alikiba ameamua tu kama mbwai mbwai, mkewe kama ameamua yaishe basi yaishe, ameamua kutambulisha chupa kipya au vipi? Sasa baadhi ya posti ambazo zinazungumzia hili swala la Alikiba, haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Alikiba kwenye upande wa comment. Kuna mtu ameandika ukiwa mzura wa Amina lazima kichwa kiote mapunye, anapitia mengi sana, likija hili linakuja lile. Nadhani unaona lile nilokuambia kwamba watu wanaenda viral, watu wanaenda mbali zaidi, wanaenda mbali, wanaamua kuingiza hadi masuala ya ndoa ya Alikiba katika hii post ambayo ameiweka. Huyu anasema kama ukiwa kofia ya Alikiba haina mzula, ukiwa kofia ya Amina mke wa Alikiba unaweza amesema ukiwa mzura wa Amina lazima kichwa kiote mapunye, anapitia mengi sana, likija hili linakuja lile. Huyo ni mmoja. Lakini kuna mwingine hapa amesema Nifa leo atatembea kutoka Mwananyamala hadi Posta kwa miguu. Unajua kuna story ambazo zishawahi kutrend kwamba Alikiba anatoka na Nifa Mwanadada ambaye ni mfanyabiashara anauza nguo na amekuwa ni mwanadada maarufu sana katika wauzaji wa nguo kwa sasa Bongo. Niffer ni moja kati ya wanadada ambaye ni maarufu sana na stories ziliwahi kutrend kwamba anatoka na Alikiba licha kutokuwa na ukweli, ila walikuwa wakionekana hapa na pale, na Niffer amekuwa akidai kwamba yeye yuko na Alikiba kibiashara, lakini Kiba naye pia amekuwa akisema Niffer ni mdogo wake, anamsupport kinamna moja ama nyingine. Lakini licha ya hivyo bado watu hawataki kuamini kwamba Alikiba hana mahusiano na Niffer. So huyo naye amesema hivyo. Kuna mwingine amesema yani katika maawala wa Alikiba halodumu naye ni huyu dada, kajitahidi sana na anavumilia mno. Hivyo ndivyo alivyoandika. Yani huyo anasema kwamba huu ni awara wa Alikiba wa muda tu na amekuwa akivumilia vidimbwi vyote ambavyo Alikiba amekuwa akifanya, yeye anaendelea kuvumilia. Kuna mwingine hapa anasema huyu atatiwa lungu hadi kwenye kizazi, afu aanze kumtajitaja kwenye interview. Huyu nadhani anaongelea ile swala kwamba baadhi ya kina dada wanakuwa kwa kwenye mahusiano na Alikiba, lakini mambo yakienda kombo, basi kwenye interview wanaanza kulalamika, wanasema Alikiba kawachezea na nini na nini, vitu vya namna hiyo. Kuna mwingine amesema ndo mnasemaga Alikiba mstaarabu, leo kaposti malaya wake. Huyu mwingine ameandika hivyo. Watu wanatoa maoni mbalimbali mitandaoni. Watu wanatoa maoni mbalimbali mitandaoni. Kuna mwingine hapa amesema ndio maana Niffer alisema hataki kuhusishwa na swala lolote linalomhusu Kiba kimapenzi. Alijikinga mapema dada wa watu, kaka ana tabia mbaya huyo. Huyo kaandika hivyo. Huyo amesema wamerudiana jamani. Unaye anasema mwingine hapa anasema demu mzuri sema low class, demu mzuri sema low class kichizi huyu, lakini hivyo yani kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea juu ya King Kiba na huyu mwanadada. Mimi sina mengi sana kukwambia, lakini hizo ni story ambazo zina trendi, na mimi kama ilivyo ada, kazi yetu kuu ni kuhakikisha wewe upitwi na jambo lolote. Mashabiki wanaongea mambo mengi sana mitandaoni baada tu ya Alikiba kumposti mwanadada ambaye anajiita Baby Sherry na kumwandikia happy birthday love. Je, nataka niwekee maoni yako hapo kupitia sehemu ya comment. Kuna ubaya mtu kuandika happy birthday love? Unadhani mtu akiandika happy birthday love it means kwamba Alikiba ameonyesha wazi kwamba huyu ni mwanamke wake mwingine au inakuwaje? Unaweza kutokea comment ili kuendelea kuelimishana. Nadhani wengi watapitia comment kujua maoni ya wengine anasemaje. So itakuwa si mbaya zaidi endapo na utaweka maoni yako hapo kwa kutuambia unasemaje. Alikiba kwa kweli anastahili hapa kuhusishwa kimapenzi na mwanadada au watu wanamuonea Alikiba? Lakini ndio hivyo, Baby Sherry ameambiwa happy birthday love kupitia ukurasa official wa Instagram wa King Kiba. So maneno ni mengi sana kutoka kwa wana mbalimbali, watu mbalimbali, mashabiki, wasio kwa mashabiki na watu wengine. Wengine wanamhusisha hadi mke wa Alikiba katika hii story na mambo mengine mengi sana yana happen huko mitandaoni. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa sana, subscribe long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.